Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawaye hapa tuko Kibundani na tumefika kwa minajili ya kuleta tende zile zile zilizotoka kwa maakhawati wetu kutoka Dubai, na hapa mahali ni mahali ambapo alhamdulillah tuliweza kufanikiwa kujenga madrasa na pia kuwafanyia renovation choo cha msikiti, choo cha waumini wa msikiti huu alhamdulillah. Kwa hivyo nitapenda tu niwaombe watazamaji wetu wapendwa, muendelee kuwaombea Mungu wale ambao walioweza kutuma maana zao na tukaweza kufanya renovation ya choo. Choo kilikuwa ni kibaya sana, lakini pia nitawaomba muombee Mungu mandugu zetu wale ambao ni sababu ya kuweza kujengwa jengo kama hili la madrasa. Hapo awali madrasa ilikuwa ni hii hapa, ilikuwa ya poromoka, ya vuja na kuta zinalewalewa na watoto wakiwa ndani, lakini alhamdulillah tulipoangazia shida kama hii au changamoto kama hii, wakajitokeza wanaume. Tukisema wanaume hatusemi wanaume kijinsi, yani kijinsia, yani wanaume wale rijali waliotajwa na Mwenyezi Mungu, wakaweza kuchangisha na ikawa ni sababu ya kuijenga madrasa kama hii, madrasa ambayo inapendeza, klasi zake pana kubwa, alhamdulillah. Basi naendelea kuwarai ndugu zangu watazamaji wapendwa, ili muombee Mungu wale walioweza kufanya kheri kama hii. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na nalifanya hili kila tukifika katika kijiji, Sheikh Juma akinipeleka, ikiwa kuna mradi huwa nauangazia, kwa sababu wako wengi huwa wakiniambia baada ya wewe ile miradi kuiweka katika vijiji, je, waifuatilia? Mimi jawabu langu nikiwaambia kuwa sina nafasi ya kulifanya hilo, isipokuwa wao wenyewe. Tukisha kujenga kisima, ikiwa ni madrasa ni msikiti, twawatia wenyewe, yani waiendeshe. Ikiwa madrasa ni kisima, ikitokezea changamoto ndio wao sasa tupige simu tuambie kisima kimekwama, kuna shida fulani, ikiwa ni madrasa, ikiwa huwa tutafanya namna hiyo. Lakini ikiwa tumepata sababu kama hivi tumekuja, basi huwa tunaweza kulifanya hili la kuwaangazia, kuambia kuwa kisima kile ambacho kwamba nyinyi mlichangia ndio hiki hapa na kinaendelea vizuri. Ikiwa ni madrasa, tuambie madrasa inaendelea vizuri. Ikiwa ni msikiti, hivi ndivyo tunavyofanya. Kwa hivyo isionekane kuwa tumetoka town kuja hapa kwa minajili ya kuja kuangazia hii miradi ambayo kwamba ishapita siku nyingi, la, isipokuwa tumepata sababu. Ingawa mimi napenda nilifanya hilo kama wanavyopenda watu nilifanye, lakini ni kazi toke town na kuna shughuli nyingi mpya za kufanya, kuna miradi mipya yatakuanzishwa, kisha mimi nije niangazie miradi inakuwa ngumu. Lakini tukipata basi huwa tunaitumia fursa kama hiyo.
Kuna mwingine pia amewekewa.
Salamu alaikum. Vipi hali zenu jamaa?
Huyu bwana ndio chairman wetu wa msikiti.
Mambo sawa? Oh, mashallah. Oh, basi ilikuwa tumekuja na tende hizi zimetoka kwa madada zetu kutoka Dubai. Basi labda
Natoa shukrani kubwa kwa hiyo mmetuletea za nani tende ambapo za wakati wa kufuturu. Kwa hivyo tunashukuru, na bado tuko na pengine vingine na sababu zingine tutahitaji msaada wenu inshallah, jaza yenu iko kwa Allah.
inshallah. Ah, barakallahu fikum.
Abu Shuraim ilikuwa ni hapa. Ushaona vile ile nani na upande ule pia
Na upande wa mbele pia ni na huku kote viraka tumejaribu kupambana
Yaani kwa jumla huu msikiti wa vuja wote.
Na gharama yote kwa shilingi ngapi?
Sasa ile quotation sija kurushia ndio kurushia ile kule.
tumerushia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.